Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU imesema itaendelea kutoa huduma za elimu kwa umma licha ya makundi mengi ya watu kuwabeza kutokana na kile kinachodaiwa kuongezeka kwa vitendo vya rushwa miongoni mwa wananchi. Kibwana Dachi ameandaa taarifa ifuatayo.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa elimu ya umma Joseph Kasongo Buswelo wakati alipokuwa anatoa mada ya namna taasisi hiyo inavyokabiliana na suala la rushwa katika mkutano wa kila mwezi wa kifungua kinywa unaofanyika maktaba ya Waingereza, yani British Council, na kuhudhuriwa na wadau kutoka makundi ya watu binafsi, AZAKI na serikali, ambapo mada mbalimbali za kujadili maendeleo ya nchi hutolewa. Amesema taasisi hiyo inafahamu kuwa rushwa haiwezi kutokomezwa kwa siku moja, lakini wananchi wanapaswa kutambua juhudi kubwa zinazofanywa na taasisi hiyo katika mapambano dhidi ya rushwa, na pia wao wanatakiwa kutoa ushirikiano kwa taasisi hiyo, ndipo vita hiyo inaweza kupunguzwa.
Hii ni fursa ambayo tumeipata sisi taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ili kuweza kuzungumza na wana AZAKI ya Policy Forum katika siku hii ya leo. Lakini Policy Forum ni taasisi ambayo tumekuwa tukishirikiana nayo sisi taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika kuhakikisha kwamba elimu kwa wananchi inawafikia ili waweze kujua madhara ya rushwa katika nchi hii na hatimaye tuweze kuwa na taifa ambalo tunapambana na rushwa, ambalo siku ya mwisho tuone maendeleo ya nchi hii yakienda mbele, kwa sababu jukumu la serikali yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi katika ustawi ulio na maendeleo yenye uendelevu.
Cha msingi ni kwamba tulikuwa tunaangalia uwezo wa kitaasisi wa kupambana na rushwa na mchango wa AZAKI. AZAKI zina mchango gani mpaka sasa hivi? Kwa hiyo na sisi tumetoa maoni yetu kama wapiga kelele, kwa maana ya whistleblowers na watchdog, wale wabwekaji, kwa ajili ya kusaidia mapambano haya. Na pia tumeongelea vyombo vya habari, jukumu la vyombo vya habari katika swala zima hili na jukumu la taasisi za serikali katika mapambano.
Mbali ya hilo, pia tulijadili kuhusu matangazo. Matangazo katika ofisi mbalimbali za serikali, mfano mahakamani, polisi, hospitali na mpaka viwandani. Mfano mahakamani, utakuta kuna matangazo ambayo yameandikwa kabisa, usitoe wala kupokea rushwa. Lakini ukishaingia mule ndani, rushwa utatoa kwa njia moja au nyingine, kwa kuonekana au kwa kutokuonekana, lakini hali ni mbaya. Ukija polisi, ukifika pale kaunta, utaona kabisa matangazo, usitoe rushwa, lakini utatoa. Mfano, una mtu wako kakamatwa, anaambiwa anatakiwa dhamana. Dhamana ile ni karatasi tu ambayo inatakiwa itolewe, lakini pia na pesa utatoa. Hali ni mbaya pia polisi.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.